Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Klabu ya Simba Sports Club imetangaza kuachana na aliyekuwa beki wao Serge Pascal Wawa. Kupitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, Simba wameandika asante Wawa. Baada ya kuitumikia timu yetu kwa misimu minne, Pascal Wawa hatakuwa sehemu ya kikosi chetu cha msimu ujao. Mkataba wake utamalizika mwishoni mwa mwezi huu na mchezo wa Alhamis dhidi ya Mtibwa Sugar utakuwa ni mchezo wake wa mwisho. Ikumbukwe Pascal Wawa anakuwa ni mchezaji wa pili kutangazwa rasmi na klabu ya Simba kuachana na klabu hiyo. Mchezo uliopita kati ya Simba na KMC ulikuwa ni mchezo uliomwaga Rally Bwalya, na mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar utatumika pia kumwaga beki kisiki wa klabu ya Simba Serge Pascal Wawa aliyedumu kunako viunga vya Msimbazi kwa takriban misimu minne akifanikisha Simba kuchukua ubingwa pamoja na kushiriki mashindano ya kimataifa. Bado klabu ya Simba inaendelea kuboresha kikosi chake. Swali ni je, nani anaondoka, nani anabaki katika klabu hiyo na nani anaingia katika kikosi hiko? Ikumbukwe Simba siku chache zilizopita walimtangaza mchezaji mpya ambaye ni mshambuliaji Moses Phiri aliyetoka klabu ya Zanaco ya Zambia. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha unapata taarifa mbalimbali pindi zinapojitokeza. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kama ndio mara ya kwanza kabisa, kazi yetu ni kuhakikisha wewe unapata habari mbalimbali pindi zinapojitokeza. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.